Mambo vipi traders? Karibuni tena mpgforex YouTube channel. Mimi ni mtayarishaji wako Jobson Edward. Leo nataka tu discuss kuhusiana na nguzo tatu za muhimu sana kwenye biashara ya trading ambazo zimenisaidia mimi kuweza kuwa profitable. Naamini pia zitakusaidia wewe kuweza kuwa profitable kama utasikiliza na utaziapply kwenye trading zako. Na nguzo hizo, kwanza kabisa mindset psychology, pili money management na tatu ni method. Unaona, huwa tunaziita triple M, tukimaanisha kwamba mind, money and method. Mind of course unahitaji mindset psychology, money unahitaji money management, method unahitaji strategy ambayo utaitumia kufanya biashara yako ya trading. Sasa kosa kubwa ambalo huwa tunalifanya beginners wengi, even mimi wakati naanza hii biashara ya trading, huwa tuna concentrate kutafuta strategy ambayo itakuwa ina uhakika wa 100%, kitu ambacho hakipo, na utafutaji wa hii strategy ambayo haipo sio necessary ili uweze kuwa profitable. Kitu ambacho huwaga tunasahau kwamba strategy huwa inaendana pamoja na mindset pamoja na money management. Hapo ndo huwaga tuna lose. Kwa hiyo leo nipo hapa kwa ajili ya kukuelezea kwamba sio tu strategy ambayo unahitaji unapokuwa unaanza kufanya biashara, unahitaji mindset, unahitaji money management pamoja na hiyo method ambayo huwa tunaitafuta kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kwenye hii video naenda kukufundisha namna jinsi ya kuapply hivyo vitu vyote vitatu na kuvichanganya kwa pamoja ili uweze kupata matokeo na uweze kuwa profitable kama forex trader. Nguzo ya kwanza ambayo ni mindset psychology ni nguzo muhimu sana ili uweze kupata success kwenye biashara ya trading. Tunaposema mindset psychology ni kwamba unajua sisi kama binadamu mambo mengi tunayoyafanya ni matokeo ya hisia zetu, nikiwa na maana kwamba tunaendeshwa na hisia most of the time. Kwa hiyo kwenye trading pia tunaendeshwa na hisia, unaona. Lakini kuna hisia kubwa mbili ambazo zipo kwenye trading. Kwanza kuna hisia ya fear, hofu, lakini pia kuna hisia ya greed. Hata wewe leo hii ukitrade ukiona position yako imeingia kwenye loss lazima utakuwa na hofu, lakini ukiona umetrade afu position yako imeingia kwenye profit lazima utakuwa na greed. Kwa hiyo hizo hisia mbili zipo sana kwenye market na zinaliendesha soko kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila mtu anaangalia bars, unaona. Kwa hiyo kama unaangalia chart manake hauwezi kuziepuka hizi hisia fear and greed. Lakini tunaposema kwamba traders mindset, pia huwa kuna hisia zingine ambazo zinakuja sasa. Unakuta trader sometimes unakuwa unapata hofu au unaogopa kwamba umechelewa kwenye trade, umechelewa kuingia kwenye entry. Unaweza ukaona ba entry fulani na umechelewa kuingia kwenye ile entry, unapata hofu as if kwamba haitatokea tena opportunity nyingine. Kuna hizo hisia. Sometimes unaweza kukuta mtu kuna umeingia kwenye profit lakini unashindwa kuchukua faida, unakuwa unaendelea kuwa na matarajio kwamba bei itaendelea kwenda upande wangu zaidi, mpaka bei inarudi inarudi, unakuja unashangaa unaingia tena kwenye loss. Kuna traders wengi sana wana hilo tatizo. Mtu anaingia kwenye faida lakini hajui achukue faida wapi, anakuja anaingia tena kwenye loss. Hilo ni tatizo la mindset psychology, kwa sababu hujaweka mindset sawa sawa. Na kama unavyojua sisi kama binadamu tunaendeshwa na hisia. Ukiona kama unaona kitu cha hatari lazima uwahi kujihadhari, lakini kama ukiona kitu kizuri lazima utahitaji zaidi. Vivyo hivyo kwenye trading. Na hizo ni hisia mbili kubwa sana ambazo zinaliendesha soko. Lakini nje ya yote hayo, unatakiwa wewe kama trader ujiulize swali hili hapa. Una desire kubwa kabisa kutoka ndani ya moyo wako ya kusucceed kwenye hii biashara ya trading, unaona? Kwa sababu hiyo ndio itakayokufanya wewe kuepukana na hizi hisia, kutozifuata hizi hisia au usitrade kwa kuendeshwa na hisia, kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba utrade kutokana na mpango kazi wako, utrade kutokana na strategy yako, kutokana na namna jinsi unavyo manage risk to reward, lakini usitrade kwa kuendeshwa na hisia. Hisia ukisema ukiziachia hisia zikuendeshe zitakupoteza, unaona. Kwa hiyo ili uweze kuziepuka hisia zikae pembeni wakati wa kutrade, lazima uhakikishe kwamba unajijibu wewe mwenyewe, unajiuliza na kujijibu wewe mwenyewe hili swali kwamba una desire kweli kutoka ndani ya moyo wako ya kufanikiwa kwenye hii biashara, una desire. Lakini pia swali lingine ambalo ni la msingi sana unatakiwa ujiulize ni kwamba upo willing kusacrifice muda ambao utahitajika kwa wewe kujipa nafasi ya kusoma na kuelewa hii biashara. Na hayo ni maswali mawili ambayo unatakiwa ujiulize. Kwanza ni kwamba una desire kweli, una matamanio ya kuifanya hii biashara? Na kama ni jibu ni yes, manake unatakiwa ujiulize swali la pili kwamba upo tayari kusacrifice muda pamoja na mambo mengine yote, ujipe muda kuitafuta na kuistudy hii biashara ya forex na kuielewa ili uweze kupata mafanikio. Kwa sababu tusidanganyane, katika field yoyote ile au katika tasnia yoyote ile, ukitaka kuwa bora ni lazima uhakikishe una practice na practice na unakuwa the best. Hauwezi katika field yoyote ile ukawa bora kwa siku mbili au siku tatu.
Haiwezekani, haipo hiyo. Lazima kama ni kwenye michezo, lazima utahitaji kufanya mazoezi sana. Kama ni kwenye mambo ya education, lazima utahitaji kusoma sana. Kwa katika field yoyote ile ukitaka kuwa success, lazima uweke jitihada, lazima utoke jasho kidogo ili uweze kufanikiwa katika hiyo field. Umeona? Sasa kama trading ni field ambayo inafanywa na watu ambao wana elimu kubwa sana na watu ambao wamefanikiwa sana na watu wenye hela, na kwa sababu trading ni pesa. Kwa hiyo ni field ambayo ni field, sitaki nikwambie kwamba ni ngumu sana, hapana, lakini ni field ambayo unatakiwa uielewe, inahitaji information. Umeona, ni field ambayo ina information nyingi sana. Kwa hiyo unatakiwa utafute information uielewe ndio uingie kwenye biashara uweze kupata mafanikio kama unahitaji. Umeona, na kitu kikubwa ni kwamba information nyingi zilizopo kuhusiana na trading nyingi zinahitaji wewe mwenyewe ujidigest wewe mwenyewe, ujitengeneze wewe mwenyewe, kwa sababu soko always, mimi nasemaga kwamba soko linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa, linakuwa open. Kwa hiyo wewe ni muda wote ukitaka kutrade linakubali, kwa sababu ndo kazi yake. Umeona, kupokea orders. Kwa hiyo wewe hakuna mtu atakaye kukataza wala atakaye kulimit. Unaona? Kwa hiyo wewe utatakiwa wewe mwenyewe ujitengenezee mpango kazi wa kujua kwamba unaifanyaje hii biashara. Ni tofauti na kazi zingine kwamba unajua kabisa kwamba naenda kazini asubuhi mpaka saa 8 natoka, yani unakuwa unaelewa. No, trading haipo hivyo. Trading unatakiwa ujitengenezee mpango kazi wewe mwenyewe, ujitengenezee ratiba yako wewe mwenyewe na ujue wakati gani wa kufanya, wakati gani wa kutofanya, wakati gani wa kuingia, wakati gani wa kutoka. Lazima wewe mwenyewe ujiguide na ujitengenezee utaratibu. Umeona? Kwa sababu yani wewe ndio bosi wa biashara yako. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine atakayekuja akakwambia kwamba sasa hivi nenda kazini, sasa hivi toka. Wewe mwenyewe unatakiwa ujiguide. Kwa hivyo vitu vyote vinahitaji uwe na desire kweli. Lazima uwe na desire kutoka ndani ya moyo wako ya kutaka kweli kuifahamu hii biashara na ukubali kwamba upo willing kupoteza au kuacha vitu vingine vyote na kuipa muda trading ili uweze kujifunza na uje uielewe ili uweze kuwa tayari kuweza kuifanya hii biashara ya trading. Lakini pia unatakiwa kujiuliza swali lingine. Je, nipo tayari kukubaliana na hasara kama ni mojawapo ya matokeo yatakayotokea kwenye trading? Kwa sababu hasara ipo kwenye trading. Faida na hasara ni vitu ambavyo vyote vipo. Jukumu lako wewe kama trader ni kuhakikisha kwamba una cut losses, unakata hasara mapema zaidi na una run faida kwa kipindi fulani ili kuona faida yako inakuwa doubled. Kwa hiyo sasa hili swali ni swali ambalo watu wanalichukulia poa, lakini kimsingi unatakiwa kweli ujiulize na ukae we mwenyewe ufikirie kwamba kwa sababu hii ni game ambayo inakuhitaji uweke hela ndo upate hela. Umeona, ili utrade lazima uweke pesa ndo utengeneze pesa. Riski ipo kwa sababu unavyoweka hela manake kuna matokeo mawili, bei inaweza ikaenda upande wako, lakini pia bei inaweza ikaenda upande ambao sio wako. Kwa hiyo lazima ujue au ujiulize we mwenyewe kwamba nipo tayari kukabiliana au kupokea matokeo yoyote yatakayotokea, hasa hasa losses, kwa sababu najua kwamba profit utakubaliana nayo tu, lakini losses ndo watu wengi huwa tunakuwa wagumu kuipokea. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba unakuwa aware kwamba wakati wowote ule inaweza ikatokea loss, na ikitokea loss haimaanishi kwamba strategy yako haifanyi kazi au strategy mbaya. No, losses zipo na zinatokea. Jukumu lako wewe ni kuhakikisha una manage risk vizuri, unawahi kukata losses zisichome account. Pia unatakiwa ujiulize swali lingine kwamba je, mimi kama trader nipo tayari kuwa responsible kwa decision ambazo nitazifanya kwenye trading? Umeona? Kwa sababu ni mara nyingi huwa inatokea unakuta kama trader unafanya analysis vizuri, una trade, alafu baadaye trade inaenda vibaya, unaingia kwenye loss, unaanza kuiblame strategy au unaanza kumblame broker au una blame market maker au whatever. Lakini kimsingi ni kwamba unatakiwa wewe mwenyewe ujue jinsi ya kujiblame wewe mwenyewe, kwa sababu decision zote ambazo zimefanyika kwenye account yako ni wewe ndo ambaye upo responsible. Kwa hiyo lazima uwe responsible, hata matokeo yakija mabaya, yakija mazuri, ni wewe ndo utakayewajibika. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni kuhakikisha kwamba unafanya decision, unatimiza wajibu wako kama trader, unaitrade strategy yako, wala usikimbize faida. Trade strategy yako. Strategy yako inaweza ikakuletea faida au inaweza ikakuletea loss. Ukaanza kupata loss, maana yake unatakiwa uwe makini na uwe haraka zaidi kuwahi kukata loss. Lakini kama ikikuletea faida, basi hicho ndo kitu ambacho wewe unahitaji kama trader. Unaona? Kwa hiyo haya maswali yote unatakiwa ukae wewe mwenyewe ujiulize, na ukishaona kwamba unakubaliana nayo, upo sahihi na utaweza kukubaliana na hizo condition, basi trading ni ya kwako. Unaweza ukaanza sasa kutafuta information zaidi za kujifunza namna ya kutrade, mwana mazingira ya trading, player wanaodili kwenye trading, time ya kufanya trading na vitu vinginevyo vingi ambavyo vinahusiana na biashara ya trading. Kitu kingine kwenye mindset psychology ni kufocus kwenye matokeo makubwa. Tambua wajibu wako wewe kama trader. Wajibu wako wewe ni kutengeneza profit kwa kipindi fulani, kwa muda fulani, consistently. Lazima utengeneze profit Labda wewe una utaratibu wa kufanya analysis au kuanalyze performance zako kila baada ya wiki au kila baada ya mwezi, lakini jukumu lako ni kuhakikisha unatengeneza faida consistently kwa kipindi cha muda fulani. Unaona? Sasa hilo kama ndio jukumu lako, maana yake usifocus na trade moja. Yaani usije ukapata loss kwenye trade moja ukaona kwamba ndo mwisho wa trading, au usije ukapata faida kwenye trade moja ukapata furaha au ukaona kwamba trading ndo tayari ushaimaliza. Unatakiwa wewe ufocus kwenye big picture, na big picture ni kuhakikisha kwamba unatengeneza faida kwa kipindi cha muda mrefu. Ili uwe profitable lazima utengeneze faida kwa kipindi cha muda mrefu. Huwezi kutrade siku mbili tatu ukatengeneza faida ukasema kwamba wewe ni profitable. Umeona, lazima utengeneze faida, labda tuseme, labda uwe na ratio kati ya trade 10 una uwezo wa kuwin trade 7 na kulose trade 3. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe uhakikishe kwamba una focus kwenye matokeo makubwa. Wewe mwenyewe unajitengenezea mpango kazi ambao utakuwezesha wewe kuweza kufocus kwenye matokeo makubwa. Hiyo itakurahisishia wewe kuweza kuavoid kulose trade. Manake ukilose trade, zile hisia zinazokuja baada ya kulose trade hautakuwa nazo, kwa sababu mpango kazi wako wewe ni kuangalia performance zako baada ya wiki au baada ya mwezi. Kwa hiyo hauwezi kuumizwa na trade moja, hauwezi uka lose trade moja ukaumia, no, kwa sababu mpango kazi wako wewe ni kutengeneza profit kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo utaichukulia hiyo kama somo. Na of course lazima uhakikishe katika trade zote ambazo una lose lazima uandike kwamba ni kwa nini ulichukua entry, kwa nini uli exit na kwa nini ume lose. Kila kitu kina sababu. Kwa hiyo lazima uweke sababu ili ikurahisishie wewe kuweza kuavoid tena endapo kama ikitokea, kwa sababu kumbuka haya mambo kwenye trading huwa yanaenda yanajirudia, yanaenda yanajirudia. Umeona? Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kuweka kumbukumbu za performance zako za kwenye trading, lakini jua kwamba jukumu lako wewe ni kutengeneza profit kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo trade moja au trade mbili ambazo umelose au umewin zisikutoe kwenye reli, zisikusababishe ukaona kwamba haufai kufanya trading au hauhitajiki kwenye trading, au sometimes ukahisi kwamba labda umeshaimaliza trading, unajua kila kitu. Umeona? Hizo hisia mbili zitakufanya usiweze kuwa profitable kwa kipindi cha muda mrefu. Always stay in the line, kwa maana ya kwamba be focus, focus kwenye big picture. Umeona? Na big picture ni kutengeneza profit kwa kipindi cha muda mrefu. Huo ndo wajibu wako wewe kama trader. Kwa hiyo make sure una apply mindset psychology, unakuwa aware na hivi vitu vyote, kwamba lazima ujue hata kama opportunity ikitokea alafu ukaona umechelewa kwenye opportunity ile, hujawahi kuingia kwenye entry, maana weka kwenye mind kwamba there is always an opportunity in the market. Siku zote, yani muda wowote inaweza ikatokea opportunity. Opportunity zipo nyingi, yani haziwezi kuisha leo wala kesho, always zipo. Kwa hiyo wala ukiwa na hiyo mindset hauwezi kuwa na hofu pale ambapo utakuwa umechelewa kuingia kwenye entry fulani, kwa sababu tayari unajua kwamba soko always lita provide tu opportunity. Inaweza kawa baada ya dakika, baada ya lisaa, lakini opportunity itakuja tu, kwa sababu soko lipo pale na volatility ipo na lazima tu opportunity itatokea. Kwa hiyo unatakiwa uwe patient na usubiri opportunity itokee. Kwa hiyo ukiwa una uwezo wa kufocus kwenye big picture, hautaumizwa na trade moja au trade mbili ambazo zitakuwa zimelose. Baada ya mindset psychology, nguzo ya pili ambayo ni muhimu sana inafahamika kama money management. Money management ni namna jinsi unavyo manage possible risk. Risk ambayo inatokea unayoiona, umeona namna jinsi unavyoihandle, hiyo ndo tunaita money management. Na believe me, money management ndo kitu ambacho kinawatofautisha watu ambao wamefanikiwa kwenye trading na watu ambao hawajafanikiwa kwenye trading. Traders ambao wamefanikiwa wana uwezo mzuri sana wa kumanage risk, possible risk. Traders ambao bado hawajafanikisha, bado inakuwa kazi sana kuweza kumanage possible risk. Lakini kimsingi unatakiwa kuwa na uwezo wa kumanage possible risk, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa lazima ubakize capital kwa ajili ya kutrade siku inayofuata. Trade utakavyo trade, kwa sababu fikiria, huwezi ukaweka hela yako yote ambayo umeweka kwenye akaunti yako au kwa broker, alafu ukaiangalia inaungua ndani ya trade 10 au trade 12, hela yako yote ikapotea. Hiyo itakuwa ni bad risk management. Lazima uhakikishe kwamba kila siku lazima uhakikishe unabakiza capital kwa ajili ya kusurvive, kwa ajili ya kutrade siku inayofuata, kwa sababu kumbuka kwamba wajibu wako kama trader ni kutengeneza profit kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo kama ukiwa hauna capital ya kukuwezesha wewe kuweza kutrade kwa muda kidogo, manake hautoweza kufikia malengo. Kwa hiyo huwezi ukatrade ndani ya siku moja ukatrade trade ambazo zikachoma akaunti yako yote kabisa. No, lazima uhakikishe kwamba hifadhi kiasi au una manage kiasi ili kuwa na long term survival kwenye market.
Lazima uwe na plan ya long term survival kwenye market ili uweze kupata opportunity ya kuweza kutrade, kutrade na kutrade. Umeona, utakavyokuwa unaendelea kutrade ndio utakavyokuwa unaendelea kujifunza na ndio utakavyokuwa unaendelea kuimprove entry pamoja na exit. Lakini usipokuwa na uwezo wa kutrade kwa muda, manake hautoweza kuweza kumanage au kuimprove kwenye entry na exit. Na ili uweze kutrade kwa muda kidogo, unahitaji capital itakayokuwezesha kutrade kwa muda. Ndio maana sikurecommend wewe kutrade ndani ya siku moja, umeona, ukatrade trade nyingi kiasi kwamba zikachoma akaunti yako. Kuwa na kiasi fulani ndani ya siku, labda utatrade trade tatu au trade nne au mathalan zisizidi tano. Ukiwa umepoteza katika trade zote hizo, basi utafanya analysis ya kuangalia kwamba ni kwa nini umepoteza ili uweze kuliattack soko tena siku inayofuata. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unaacha capital kwa ajili ya kutrade siku inayofuata. Na hapa hapa kwenye money management, kumbuka kwamba siku zote tumia lot size ambayo inaendana na capital ambayo unayoitumia au capital ulionayo. Usije ukatumia lot size ya juu sana ambayo ikawa imezidi au haiendani na capital ambayo wewe unayo. Lakini pia siku zote hakikisha usitumie leverage kubwa sana. Make sure unatumia leverage ya 1:500 au unatumia ratio ya 1:200. Lakini leverage ya ratio ya 1:1000 au 1:2000 ni leverage kubwa sana ambayo pia na yenyewe sio nzuri sana ukiwa kama ndo beginner, kwa sababu itakupelekea wewe utaingia kwenye position nyingi sana au unaweza ukatumia lot size ya juu sana. Kwa hiyo make sure always unakuwa unacheza kwenye percentage fulani hivi. Kama ni lot size, basi kwa mwanzo kabisa utaanza na lot size ya 0.01 ambayo ni lot size ndogo zaidi, na hata kama ukiwin, kwa sababu watu wengi waga baada ya kishakuwa amewin trade kadhaa anaanza kutumia lot size ya juu sana, ambapo bei ikienda tofauti na yeye kidogo tu inachoma account. Lakini pia leverage sio nzuri sana kutumia leverage kubwa sana, tumia leverage ya kawaida tu, kwa sababu una boost kiasi chako ili uweze kupata nguvu pale ambapo bei itaenda upande wako. Lakini ukitumia leverage kubwa sana ni hatari bei ikienda upande ambao sio wako. Hiyo itapelekea utaweza kutolewa kwenye market na unaweza ukachoma au ukapata loss. Kwa hiyo money management ni nguzo ya muhimu sana kwenye biashara. Make sure unakuwa hata biashara yoyote ile, hata sio forex tu. Kwenye biashara yoyote ile lazima wanasemaga kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Umeona, hata kama mtu ana duka lake la nguo lazima atakuwa na daftari, anaweka rekodi ya mauzo yake. Sasa wewe kama trader, kwa nini usiweke rekodi ya trade zako? Kwa sababu hizo ndo bidhaa zako wewe. Trade hizo position ndo bidhaa zako wewe. Kwa hiyo lazima uhakikishe unaweka record, una review performance zako kuangalia kwamba una perform vipi kwa kipindi cha mwezi au wiki au baada ya siku kadhaa. Umeona, lazima uwe wewe mwenyewe una utaratibu ambao umejiwekea ambao ni wa kumanage pesa yako ili uweze kusurvive ndani ya muda mrefu kwenye hii biashara, ili uweze kukutana na opportunity nyingi na uweze kutake advantage ya hizo opportunity na hatimaye kutake advantage na kupata faida. Kitu kingine kwenye money management ni kwamba unatakiwa uwe na uwezo wa kutoka kwenye losing position unapokuwa wrong, na unatakiwa uwe na uwezo wa kuhold winning position unapokuwa right. Hiyo pia ni skills ambayo unatakiwa uwe nayo wewe kama trader ili uweze kusurvive kwa muda mrefu kwenye biashara. Trade ambayo ina lose lazima uwe na uwezo wa kuimanage vizuri, kwa maana ya kwamba kuwahi kukata zile losses na kutoka kwenye position. Usi entertain kabisa kuingia kwenye position, au usije ukaingia kwenye losing position alafu uka add tena position nyingine. Tuna add position pale ambapo tunakuwa tumeingia kwenye winning position, ndo tunaweza tuka add another position. Umeona? Kwa hiyo make sure siku zote unakuwa makini na unawahi kukata losses na una hold kwenye winning position. Umeona? Hapo unaweza kwenye winning position unaweza ukaileta stop loss kwenye break even, au uka hold faida kiasi kadhaa kidogo. Kama umeenda hadi pips 100 unaweza uka hold profit kwenye pips 50 ukaliachia soko liendelee kufanya linachofanya. Lakini usije ukawa unaingia kwenye loss alafu una add tena position, hapo utakuwa unakosea. Kwa hiyo lazima uwe na ability ama uwezo wa kuweza kuwahi kuidentify loss na kuwahi kuzi cut loss, uweze pia kuweza kuhold position ambazo zimewin ili uweze kutengeneza faida. Kumbuka kwamba tunatengeneza zaidi pale tunapokuwa right na tunawahi kumanage risk au kukata hasara pale ambapo tunakuwa tupo wrong. Sasa risk management inakuwa haijakamilika kama tusipoizungumzia stop loss order. Stop loss order ni kitu cha muhimu sana kwenye position yoyote ambayo utaingia, hakikisha una apply stop loss order ili uweze kuwa salama, kwa sababu kumbuka kwamba price inafanya inachotaka kufanya, inaweza ikaenda popote inapotaka kwenda wakati wowote ule. Kwa hiyo ukiwa na stop loss order, manake umejilimit au umeweka limit kwamba hautopata hasara zaidi ya kiasi ambacho unakuwa wewe mwenyewe umekubali kwamba nitapata hasara kiasi fulani. Kwa hiyo stop loss order ni kitu cha muhimu sana kwenye money management ili uweze kuwa profitable. Na siku zote usitumie tight stop loss, kwa sababu hizi stop loss kuna tight stop loss na kuna wide stop loss. Umeona, tight stop loss kwa maana kwamba Stop loss na entry zinakuwa karibu sana, na wide stop loss ni kwamba stop loss na entry zinakuwa mbali. Hii ambayo tunaita tight stop loss ni rahisi sana kutolewa kwenye market. Ukitumia tight stop loss ni rahisi sana kutolewa kwenye market, soko tu likifanya volatility kidogo unatolewa, umeona. Lakini ukitumia wide stop loss na yenyewe afu ukawa wrong, manake utakuwa umekubali hasara kubwa kidogo. Recommendation zangu mimi kutokana na experience yangu mimi person ni kwamba siku zote hakikisha unatumia reasonable stop loss. Umeona, unaweka stop loss sehemu ambapo ni sehemu sahihi, isiwe tight stop loss wala isiwe wide stop loss, lakini iwe ni sehemu sahihi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajua sehemu sahihi ni wapi, ila make sure siku zote una apply stop loss order, kwa sababu stop loss order ndo ambayo itakuokoa wakati ambapo bei itaenda tofauti na wewe. Utapata loss, lakini itakuwa sio loss ya kuchoma account yako, kwa sababu mwenyewe utakuwa umekubali kwamba hapa stop loss yangu naiweka hapa, kwa maana kwamba soko likienda tofauti na mimi, basi aidha labda kwenye pips 20, 10, utachagua wewe mwenyewe upo tayari au upo willing kupoteza shilingi ngapi ili utengeneze kiasi fulani. Kwa hiyo stop loss order ni kitu cha muhimu sana na ni kitu ambacho ni very important. Ni bora ukasahau kuweka take profit. Mimi always waga nasema sahau kuweka take profit, utachukua faida wewe mwenyewe manually, lakini stop loss ukijisahau kidogo tu unaweza ukakuta tayari account imeungua. Baa moja tu inaweza ikachoma account na unaweza ukajikuta kiasi chote kimepotea kwenye account yako ya trading. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba money management ni kitu cha maana sana unapokuwa unafanya trading. Lazima uwe na uwezo au una skills za kuweza kumanage money ili uweze kusurvive siku nyingine na siku nyingine, uweze kutrade kwa muda mrefu ili uweze kukutana na opportunity na uweze kupata faida kwenye masoko haya ya kimataifa. Naam, baada ya mindset, psychology pamoja na money management, nguzo ya tatu ndo inakuja sasa method. Unahitaji strategy ambayo utaitumia wewe kuweza kufanya analysis kwenye chart au kwenye masoko ili uweze kupata probability na uweze kucapitalize kwenye hizo movement ili uweze kutengeneza hiyo faida. Kwa hiyo unahitaji method, unahitaji strategy. Na strategies au method ambazo tunazitumia kwenye trading, almost tuna strategy mbili au tatu. Tuna technical analysis, tuna fundamental analysis, lakini pia tuna trader ambaye anazichanganya hizi zote mbili, technical analysis pamoja na fundamental analysis. Unahitaji strategy, technical analysis, fundamental analysis. Ni wewe unachagua kwamba unataka kufanyaje. Technical analysis tunazungumzia mbinu za kiteknikali ambazo zinatumika kufanya uchambuzi kwenye masoko na kugundua kwamba price inaweza ikaenda wapi. Na actually hapa tunazungumzia technical kama support and resistance, technique kama demand and supply, technique kama indicators zote, sio Fibonacci, EMA na nyinginezo zote. Lakini tunazungumzia strategies kama BTMM, market makers strategies, liquidity strategies. Hizo zote zipo kwenye technical strategies na nyinginezo nyingi ambazo sijazitaja. Kwenye technical kuna strategy nyingi sana, lakini tunavyozungumzia fundamental strategy tunazungumzia zile impact za kiuchumi, economic impact, kwamba kwa sababu trading ni uchumi, trading ni biashara. Kwa hiyo matukio ya kiuchumi yanaweza yakasababisha volatility au movement kwenye masoko. Kwa mfano, kuna kitu kama GDP, kuna kitu kama NFP. Mwana hivyo vitu vyote vinaweza vikasababisha soko la pesa fulani likawa na volatility, bei ikapanda au ikashuka.